Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wabihi nasta'in ala umuri dunya wa dini wa ba'd. Hili ni tangazo muhimu sana kutoka kwa ofisi kuu ya Baraza la Maimamu na Wahubiri nchini Kenya, CIPK, ambayo headquarter yake ni Mombasa. Ujumbe huu ufikie Waislamu wote na viongozi wote wa kaunti ya Garissa. Tunapenda kuwafahamisha kwamba tunajua kwamba kuna mzozo wa uongozi kuhusu ofisi ya CIPK au Baraza la Maimamu na Wahubiri nchini Kenya, Garissa County. Lakini tunavyojua sisi kama National Office, election ilifanyika katika mji wa Garissa na wafuatao ndio viongozi ambao wanatambuliwa kuwa viongozi wa baraza la maimamu nchini Kenya, viongozi wa maimamu katika mji wa Garissa. Kwanza kabisa mwenyekiti ambaye tunamtambua ni ndugu yetu ambaye kwa majina anaitwa Sheikh Abdul Nasir Ali Abdi, ndio chairman. Naibu wake akiwa Hassan Ishaq Abdullahi. Secretary ambao ni mwandishi tunajua kwamba ni Ali Tawan Muhammad. Msaidizi wake akiwa Bashir Sheikh Hassan Abdi. Mweka hazina ni Abdulrazak Yusuf Duan, mdogo wake ni Sheikh Hussein Abdi Samad. Organizing Secretary, mpanga ratiba wa kaunti ambayo tunatambua katika hiyo ofisi ni Sheikh Hussein Abdullahi Abdi. Kwa hivyo hawa ndio maofisa au viongozi wa baraza ambao wanatambuliwa na ofisi hii, National Office. Pamoja na hivyo, tuliandikia County Commissioner, tukaandikia governor wa Garissa na uongozi wote wa kiserikali kuwafahamisha kwamba kama kuna lolote wa kufanya nao kazi kuhusu CIPK, wafanye kazi nao maofisa ambao tumewataja, mashekhe ambao tumewataja hapa. Wala wengine ambao wanatumia jina la CIPK kule wanatumia kwa njia ambayo ni kinyume cha sheria, kinyume ya katiba yetu. Kwa hivyo sisi hatuwatambui, wale ambao tunatambua ni hawa ambao nimewataja hapa, na tunazidi kuomba uongozi wa serikali kuanzia kaunti mpaka kwa governor mpaka ofisi zote ambazo zinahusika wajaribu kuwapa ushirikiano hawa ambao nimewataja ili wafanye naye kazi kwa njia ambayo ni nzuri. Nitachukua fursa hii sasa kufikia hapo kuweza kuwapa wenzangu pia ambao tuko nao katika ofisi. Tuko hapo na organizing secretary, tuko hapo na treasurer Sheikh Hassan Umar na Sheikh Khalifa pia nao waweze kuchangia kwa hili jambo la Garissa inshallah.
Napenda kutilia nguvu maneno ya chairman kuhusiana na kaunti ya Garissa. Katika head office yetu ya Mombasa hatuna mawasiliano na ofisi nyingine yoyote kinyume na hii inayoongozwa na chairman Abdul Nasir. Hawa ndio tuko na mawasiliano na wao na ndio tuko na majina yao kama viongozi, na ndio ripoti ya uchaguzi tuliipata kutoka kwa wao. Kwa maana hiyo sisi tunaowatambua ni hawa ambao kwamba chairman amesoma, na ndio tunaoendelea kufanya kazi na wao kwa pamoja. Kwa hivyo huo ndio msimamo, na hatuna katika sheria yetu au katiba yetu, hakuna kaunti inaweza kuwa na ofisi mbili. Kaunti zetu zote 47 ofisi ya viongozi ni moja peke yake. Kwa hivyo hawa waliosomewa majina yao ndiyo ambao kwamba katika faili yetu ya head office inayotambulika rasmi kama baraza la maimamu katika kaunti ya Garissa.